ODM ilikuwa na mark, ODM and Kenya Kwanza walikuwa na mark one year since waanze hii collaboration yao. Hiyo collaboration mi nasema ni kama vile naiona, hii collaboration yao ilikuwa ni uhusiano kati ya, it's an engagement between, na compare between maybe a boyfriend na girlfriend. Wakikutana wakitaka kushirikiana, wanaweka zile vitu zitaweza waweka pamoja, ama zile wakifanya ndio waone kama wata deepen engagement ama wataendelea. Sasa hii 10 point agenda, hii mnaita 10 point agenda, ni basis of engagement kati ya Kenya Kwanza na ODM. Basis of engagement. Wakiona wanaendelea vizuri na hizo within those conditions, then they can deepen the engagement. Na nikaendelea kusema, if you ask me as Ken Ochieng, kama wewe si member wa Kenya Kwanza ama wewe si member wa ODM, hauna locus standi ya ku comment vile, hauna locus ya kuevaluate vile wanaamua vile wanaendelea. It's about ODM and Kenya Kwanza kuona vile kufurahia ama kukataa hizi 10 points of the basis of engagement. Na vile mliona hapo KICC, Kenya Kwanza wakiongozwa na president na timu yake walikuwa na mkubwa wa ODM Dr. Oburu Odinga pia alikuwa hapo. Oburu Odinga and his team na pia Kenya Kwanza led by William Ruto. No, hakuna kati yao mwenye amecomplain. Oburu Odinga is happy with the, and his team is happy with the engagement. William Ruto is happy with the engagement. So na Kenya Kwanza iko na structures zake. ODM pia iko na structures zake. Those structures hata wameendelea zaidi, wameamua kudeepen hiyo relations, wanaona wanaenda mzuri na wanaendelea kukuza hiyo uhusiano, kukuza huo uhusiano. So anybody mwenye ana association na Wiper, mwenye ana association na DCP, mwenye ana association ana moral authority ya ku comment, kwa sababu hata kama ni kuachana, divorce, it's only Kenya Kwanza and ODM who will decide to divorce or to kuongeza engagement as regards vile wanaendelea. So unless you are meddling, kama useme wewe una wivu, huyu mtu ako na bibi mzuri, unataka kuchokora hao wawachane. That's the only place where outside hizo structures can comment about hii 10 point agenda. Na nikiendelea kusema hivyo, ODM iko na structures zake, Kenya Kwanza. As we speak today, organs za ODM na organs za Kenya Kwanza ndio wanaweza initiate divorce ama further engagement. My brother Sifuna, as we speak today, yeye sio official wa ODM. Sasa yeye akiongea hawezi, Secretary General wa ODM najua kuanzia about a month ago ni one Catherine Omanyo. Sasa Edwin Sifuna, Babu Owino sio official na hii group yake watu 10 plus James Orengo, hao hawana locus standi. They are ordinary members, very ordinary members wa hii mapa hawako, yeye si member wa NEC, sio official, sio nani. Sasa their comments should be ichukuliwe kama za rebels na wa official structures za ODM, official structures za Kenya Kwanza are very happy with this engagement. Na nikiendelea kusema hivyo, to avoid hii confusion na messaging, mimi na urge ODM kwa sababu 2 weeks from now wanaenda kufanya NDC yao, wamalize process ya kudivorce Sifuna, wamtoe kabisa kwa hii, wamalize process ya kudivorce Sifuna, wamemalize process ya kudivorce Osotsi. Alafu sasa wenye wana wivu na huyu uhusiano watakuwa wanatumia sasa, sio hatutakuwa tunasikia secretary, tutakuwa tunasikia deputy party leader wa ODM Osotsi. Sasa ile wanataka kusema kitu mbaya kuhusu hii uhusiano, ile majority wanafurahia, sasa itakuwa ni Osotsi deputy party leader, Osotsi deputy. Orengo anapewa headline kubwa hapa.
Orengo sio official wa ODM. Babu Owino the same. Hao ni watu saa hii tunawaona Ukambani, wapi? These people are literally in Wiper and other parties. So uhusiano ya ODM na Kenya Kwanza wachi. Hawa kama wataki kutoka, kwa sababu inaonekana wanatumika value ya kuharibu jina ya, na kuleta mvurugano kati ya chama. It's up to these parties to ensure they complete divorce. NDC malize na Sifuna kabisa, akuwa anaongea kama Sifuna, asikuwa ati bado Sifuna acting ama interim ama bado wako hivyo. ODM imalize na Osotsi kabisa, akuwa ni yeye ni Osotsi mbunge wa Vihiga ama senator wa hii title nyingine ati bado yeye ni deputy party leader. Hii ndio inatumika na adversaries wa hii union kuendelea kuleta hii mvurugano na confusion ile iko mpaka sasa hivi. Asante.
Ken Ochieng, before umalize, kuna hiyo mambo ya watu wanasema kama hii memorandum yenye ilisainiwa senye baba kwa live haijatekelezwa yote.
Yes. Yes.
So kuna watu bado wanashuku kama hii negotiation yenye ODM inaenda itatekelezwa kweli kama ile yenye Raila alisign haikutekelezwa.
Yes.
Na unaamini ODM iko na hiyo nguvu kweli ya kupata the right thing ama watakuwa unfair kwa ODM ukienda na negotiation ya mwisho tumalize?
Thank you for your question. Ile lazima tukubali. Former Prime Minister Raila Amolo Odinga ametua ako mbinguni. Eh? Kifo huwezi zuia. Now we must adjust our minds now to move on. The current leader wa ODM ni one Dr. Oburu Oginga. Mambo ya kusema ati kama Raila angekuwa ama Raila ako kwa kaburi akuja apiga signature. Hizi ni honest, this is neither here. No, eh? Ndio nakwambia ODM imalizane na Sifuna kabisa. Eh? Ati Raila ndiye aliweka signature, tukatafute yeye kwa kaburi. Unaona hii ni comedy ama ni wanaitisha vitu zile haziko. Eh? A CEO can exit and an incoming CEO, eh? Kifo, resignation. ODM now as we speak today is under one Oburu Odinga. Mambo ya kusema ati Raila angefanya hii, Raila hayuko. Eh? We socialize ourselves the new reality. Eh? Sasa ODM iko chini ya and we are, hakuna competition kati ya Oburu na Raila. Eh? Oburu is not Raila Amolo Odinga. Na wavai kiatu mo. Oburu aendelee na safari yake. Eh? Wakae na William Ruto kwa meza, waendelee na hii safari ya negotiation ya Raila is not in the picture. Let us get this out of our way. Raila ako mbinguni ametushikia kiti huku. Mambo ya kusema tukatafute Raila kwa kaburi ama mbinguni akuja angalie MOU. Hiyo that is neither. Ndio kwa maana I disagree na hii watu wanaongea unverifiable things ati spirit ya Raila. How do you measure the spirit of Raila? Hawa ni watu wanatumika kuleta uche. Eh? Ati spirit ya Raila iko kwa wewe ni thermometer gani ama unatumia kujua spirit ya iko kwa huyu na iko. Hizi vitu ni wanatumika na kwa sababu ukiitisha proof you cannot, how do you measure spirit? These are not measurable things. Hii story ya spirit ya Raila kutokea, hakuna mtu ako na equipment ya kumeasure mwenye ako na spirit na mwenye hana spirit. For avoidance of doubt, ODM iko chini ya Oburu Odinga. Mali spirit iko hiyo, tutamaliza na Mungu huko mbinguni. Asante.